السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. Tuzangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila ambaye kwamba atapita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, tumo katika mwezi wa Shaaban na tayari tumeshaingia 29 katika mwezi huu wa Shaaban. Jioni ya leo kwa madhahib zingine za ahlul ilm wanaizingatia kuwa ni yaumu shak, isipokuwa madhhab ya Hanbali wao wanazingatia kesho ndiyo siku ya shaka, lakini kwa madhhab zingine wanazingatia leo 29 ndiyo siku ya shaka. Na shaka yenyewe ni kwamba upo uwezekano wa kesho watu wakaamka na saumu ya Ramadhani. Ayuha nasu ibadallah, katika mambo ya muhimu yenye kufaa kujadiliwa kielimu hasa katika siku hii ya leo ambayo hupatikana upinzani kwa watu mbalimbali linapokuja suala la kuingia ama kutoka mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo maudhui yetu ya leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala itazungumzia ara'un mutadhariba wa wujahatu nadharin mukhtalifa fi matali'i al-hilal Wa mawqifuna minhu. Tutazungumzia mitazamo mbalimbali na maoni mbalimbali yenye kukinzana katika jambo la kuchomoza kwa mwezi, kadhalika na msimamo wetu katika hili. Ayuha nasu ibadallah, jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuifahamu sisi, bima yathbutu dukhulu Ramadhan, kwa kitu gani inathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani? Yani kikipatikana kitu hicho, basi tutasema kwamba Ramadhani imeingia. Kwa kitu gani hasa kinathibiti au inathibiti kuingia mwezi wa Ramadhani? Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake alichokiita Mudhakiratu Fiqh ametaja, amesema jambo hili linathibiti kwa mambo mawili, biamraini, kwa mambo mawili. Jambo la kwanza akasema ni ru'yatu hilali Ramadhani, ni kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani. Ukionekana mwezi, basi tayari sheria na hukumu ya kuingia mwezi wa Ramadhani inakuwa inachukua nafasi. Tayari mwezi wa Ramadhani umeingia kwa sababu mwezi umeandama. Lakini jambo la pili aliyoitaja Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ikmalu Sha'bana 30 yauma, ni kukamilisha Shaabani siku 30. Watu watakapomaliza siku 30 ya Shaaban, hapa sasa hata kama mwezi usionekane, tayari mwezi wa Ramadhani umeshaingia. Siku inayofuatia watu wanatakiwa wafunge kwa sababu wako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Al-Allama Al-Fawzani hafidhahullahu ta'ala yeye amesema bi thalathati umur, inathibitika kuingia mwezi wa Ramadhani kwa mambo matatu. Jambo la kwanza akalitaja akasema ni ru'yatu hilali, ni kuonekana kwa mwezi wake. Na hili wanakubaliana kwa sababu ya hadithi zilizokuja kwa sigha tatu. Sigha ya kwanza anasema Rasul alayhi salatu wassalam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Hadithi hii imekaidi suala la kuonekana kwa mwezi. Kupitia hii itapatikana saum na itapatikana iftar. Lakini hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia masahaba, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mtakapouona mwezi basi fungeni na mtakapouona mwezi basi fungueni. Hadithi hii imekaidi kwa watu kuona mwezi. Idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Na ile hadithi ya kwanza, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Hadithi hizi mbili na ya tatu ambayo ina maana kama hizi imekaidi masala mawili na imefungamanishwa ibada ya funga kwa tukio la kuonekana kwa mwezi. Sumu liruyatihi na wa idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Hadithi hizi zimekaidi masala haya katika jambo la kuonekana kwa mwezi. Lakini jambo la pili alilitaja al-Allama Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala, ash-shahadatu ala ar-ru'ya, ambalo hili Ibn Uthaymeen hakulitaja. Ash-shahadatu ala ar-ru'ya, kupatikana ushahidi wa kuonekana kwa mwezi, yani watu waaminifu wakatoa ushahidi kwamba wao wameuona mwezi. Basi kwa jambo hili Uislamu una taratibu zake na mwezi utathibiti Kuingia kwake. Na jambo la tatu katika hili ni ikmalu iddati shahri Shaabana 30 yauma, ni kukamilisha idadi ya Shaabani siku 30. Haya yametajwa katika maneno ya ahlul ilm. Ayuha nasu ibadallah, jambo la kwanza la muhimu ambalo latakiwa lichungwe na lizingatiwe ni kwamba hunaka imkanu intihai shahr bi 29 yawman, kuna uwezekano wa mwezi kuishia tarehe 29. Kadhalika pia kuna uwezekano wa mwezi kuishia 30. Yote mawili ni mambo yenye kuwezekana katika Uislamu. Kuna wakati mwezi wa Kiislamu waishia 29 na kuna wakati mwezi wa Kiislamu waishia 30. Kwa hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala na ameitaja al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innama ash-shahr 29 yawma fala tasumu hatta tarawhu wala tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaykum faqdiru lahu. Anasema Rasul alayhi salatu wasalam, innama shahr, hakika si vinginevyo mwezi unazingatiwa 29 yauma, siku 29. Haya anayasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fala tasumu hatta tarawhu, basi nyinyi msifunge mpaka mtakapouona, wala tuftiru hatta tarawhu, na wala msifungulie mpaka mtakapouona. Fa in ghumma alaykum faqdiru lahu, ikiwa mawingu yatakuzuieni nyinyi kuuona mwezi basi kadirieni. Anasema Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala, wa maana faqdiru lahu, na maana ya maneno haya kukadirieni, ay atimmu shahra Sha'ban 30 yauma, timizeni mwezi wa Sha'bani siku 30. Lima thabata fi hadithi Abi Huraira, kwa vile ilivyothibiti katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fa in ghummiya alaykum ash-shahr fa'uddu 30, ikiwa mwezi utafichwa, mtazuiliwa nyinyi kuona mwezi, basi hesabuni siku 30 za Shaabani kisha muanze kufunga Ramadhani. Hadithi hii pia ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo tunaona katika hadithi hii uko uwezekano wa mwezi kuishia 29, yani mwezi huu wa leo mathalan ikawa ndiyo siku ya mwisho, kesho tukaamka na funga ya Ramadhani. Uwezekano huo uko katika vitabu na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika uko uwezekano wa mwezi kuishia siku 30. Yote mawili katika Uislamu yako, na hakuna mwezi 31 katika Uislamu, au hakuna mwezi 28 kwamba mwezi waishia 28 au 31 katika Uislamu hakuna. Uislamu ima mwezi utaishia 29 au mwezi utaishia siku 30. Sasa leo tumo katika siku ambayo inatarajiwa kuonekana kwa mwezi katika baadhi ya maeneo au maeneo yote. Kuna uwezekano wa mwezi kuonekana maeneo yote, kadhalika kuna uwezekano wa kuonekana mwezi katika baadhi ya maeneo. Hili la mwezi kuonekana maeneo yote ni katika mambo ambayo la nizaa fihi, hakuna mvutano. Kila mtu likithibiti hili basi watu wote tutafunga, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie jambo hili. Na ikipatikana kinyume na hivyo, ikapatikana baadhi ya maeneo au baadhi ya nchi wakaona mwezi na watu wengine hawakuona mwezi, jambo gani lifanyike? Hii ndio itakuwa maudhui ya hutuba yetu ya leo katika kutoa mwongozo na kuondosha mizozo katika jambo hili. Idha ru'iya al-hilalu bibaladi fahal yalzam sa'ira al-bilad, je, ukionekana mwezi katika nchi moja ima Nigeria au Ethiopia au Saudia au popote pale utakapoonekana katika ulimwengu, je, itawajibisha watu wengine ambao mwezi haujaonekana katika miji yao na katika nchi zao kufunga? Itakuwa ni lazima kwao? Katika hili ndiyo kuna ara'un mutadariba, ndiyo kuna rai zenye kukinzana, rai zilizotolewa na ijtihada zilizotolewa na wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nasu ibadallah, jambo la kwanza kabla ya kuanza kuzichunguza rai hizi na kisha tukaeleza msimamo wetu sisi katika hili, jambo la kwanza, kuna masala inatakiwa yawekwe wazi. Masala ya kwanza ni kwamba ikhtilafu al-matali ikhtilafun fiqhi la aqdi, kutofautiana kwa miandamo na kuchomoza kwa mwezi. Tofauti hii inazingatiwa katika sheria kuwa ni tofauti ya kifikihi na sio tofauti ya kiitikadi, ya kiakida. Yani maana yake ni kwamba katika jambo hili halimfanyi fulani kuwa ni mtu wa sunna kwa sababu anafunga na mwezi fulani, na fulani ni mtu wa bid'a kwa sababu anafunga na mwezi fulani, au watu fulani ni watu wa bid'a kwa sababu wao mwezi wanafuata mwezi huu, na watu fulani ni watu wa sunna kwa sababu wao wanafuata mwezi huu. Hili jambo halina mafungamano na hili, ni mambo mbalimbali kabisa. Kwa inawezekana mtu akafunga na mwezi wa kimataifa akawa ni mtu wa sunna, na inawezekana mtu akafunga mwezi wa nchi yake na akawa mtu wa sunna. Hili jambo halimtoi mtu katika sunna wala kumwingiza mtu katika bid'a. Haya ni masala ya kwanza muhimu sana yatakiwa yafahamike. Na masala ya pili katika hili, ikhtilafu al-matali ikhtilafun qadim laysa bihadith. Ikhtilafu hii ya kuandama kwa mwezi ni ikhtilafu kongwe, ikhtilafu atiq, ikhtilafu ya zamani, ikhtilafu atiq ya zamani, ya kongwe, ya kale, haijaanza leo, tangu zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka hivi leo watu walitofautiana katika ikhtilafu kama hizi. Kwa haya ni mambo mawili ya msingi yajulikane, ili usije ukasema kwamba fulani wale ni watu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu wao wanasubiri mwezi mpaka utangazwe na mufti. Tutakuambia la, hilo halimfanyi mtu kuwa ni mtu wa bid'a. Au fulani wale ni watu wa sunna. Kwa nini? Kwa sababu wao wanafunga na mwezi wa kimataifa. La, hilo pia halimfanyi mtu kuwa ni mtu wa sunna. Haya ni masala ya kifikhi. Ayuha nasu ibadallah, fi hadhihi almas'ala thalathatu aqwal li ahli alilm. Katika masala haya kuna kauli tatu za wanawachuoni ambazo wamezitaja. Inapotokea mwezi umeonekana nchi moja na nchi nyingine haukuonekana, wanawachuoni wamekuja kwa kauli tatu katika hili. Hizi ndizo kauli mashuhuri mno za ahlul ilm. Alqaulu alawwal anna likulli baladin ru'yatuhum, kwamba kila mji au kila nchi ina mwezi wao, ina kuona kwao. Watakapoona watu mwezi waliopo Ethiopia mathalan, basi watalazimika kufunga wale waliopo katika nchi ile, kinyume na watu wengine ambao hawako katika nchi ile. Hii ni kauli ya kwanza walioitaja ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhi. ونقل هذا القول عن ابن المنذر، أو نقل هذا القول ابن المنذر عن عكرمة والقاسم وإسحاق. Na kauli hii imenukuliwa kutoka kwa Ikrima kupitia Ibn al-Mundhir, kadhalika imenukuliwa kutoka kwa Al-Qasim, kadhalika imenukuliwa kutoka kwa Wa Ishaq. Hawa ni wanachuoni watatu wamekwenda na kauli hii. Al-Qasim aliyetajwa hapa ni Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar At-Taymi, anaitwa Abu Muhammad, aliyezaliwa mwaka 35 na akafariki mwaka 107 Hijiria. Kadhalika aliyetajwa hapa Al-Qasim, kadhalika Ikrima, kadhalika pia kuna Salim. Hii ni kauli yake, anaitwa Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ni mtoto wa Abdullah ibn Umar wa min sadati tabi'in, anaitwa Abu Umar wakila Abu Abdullah, katika sadati wa tabi'ina wakubwa na yeye akiwemo. Na huyu Ishaqa ni maarufu. Yameelezwa haya katika Al-Mughni juzuu ya 3 ukurasa nambari 279. Kadhalika katika Al-Majmu' juzuu ya 6 ukurasa nambari 274 yametajwa haya. Wadaliluhum hadithu Quraib maula bin Abbas radhiyallahu anhu. Dalili yao wanayoitumia wanawachuoni hawa ni hadithi ya Quraib. Hii ndiyo dalili wanayotumia. Anasema Quraib, qadimtu Shama, mimi Quraib nilielekea katika mji wa Sham. Wastahalla alayya hilalu Ramadhan wa ana bisham, na mwezi wa Ramadhani ukachomoza mimi nikiwa katika mji wa Sham. Faraaina alhilala lailata aljum'a, sisi tukiwa katika mji wa Sham tukauona mwezi usiku wa Ijumaa, kwa maana usiku wa kuamkia Ijumaa, Alhamis kuamkia Ijumaa, wao waliuona mwezi hapo. Thumma qadimtu almadinata fi akhir ash-shahr, kwa hiyo walipoona Ijumaa, Jumamosi, Quraib na wenzake akiwa Muawiya wakaanza kufunga saumu. Anasema Quraib, thumma qadimtu almadinata fi akhir ash-shahr, kisha nikaelekea Madina mwisho wa mwezi. Fasalani Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas akaniuliza mimi baadhi ya maswali kutokana na haja mbalimbali ambazo niliziendea kule Sham. Katika mazungumzo yetu anasema kweli, thumma dhakara al-hilal, kisha Abdullah ibn Abbas akautaja mwezi. Faqala, akasema mata raaitumul hilala, nyinyi mmeuona lini mwezi? Mwezi mmeuona lini? Qultu, nikasema kumwambia, raainahu lailatal jumua, sisi tumeuona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa, mwezi tuliuona siku hii. Faqala Abdullah ibn Abbas akasema, anta raaitahu lailatal jumua, umepewa habari au na wewe uliuona siku ya usiku wa Ijumaa? Qultu na'am, sema ndiyo, mimi niliuona siku ya Ijumaa. Waraahu nnas, na sio mimi peke yangu, kuna watu wengine pia waliuona usiku wa Ijumaa. Wasamu wasama Muawiya, watu wakafunga na Muawiya pia akafunga. Muawiya ibn Abi Sufyan na yeye pia akafunga. Faqal Abdullah ibn Abbas akasema, lakinna raainahu lailata sabt, lakini sisi tuliuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Kuna tofauti hapo. Wao wameuona usiku wa kuamkia Ijumaa wakaanza kufunga Jumamosi, na hao wameuona usiku wa kuamkia Jumamosi wakaanza kufunga Jumapili. Na hawa ni masahaba. Muawiya ni sahaba, kadhalika Abdullah ibn Abbas pia ni sahaba. Anasema baada ya kumwambia hivyo Abdullah ibn Abbas akasema hivi, fala nazalu nasumu, sisi tutaendelea kufunga, sisi tutaendelea kufunga hatta nukammila 30 au narahu, mpaka tukamilishe 30 au tuuone wenyewe mwezi, hapo ndio tutafungulia. Aliposema neno haya Abdullah ibn Abbas, fakultu, Quraib akamwambia, nikasema kumwambia Abdullah ibn Abbas, ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, ala taktafi, hivi wewe hutosheki? Je, hutosheki biruyati Muawiya, Na kuona kwake Muawiya, wa siyamihi, na kufunga kwake. Jawabu limekuja kwa sigha hii, faqala la. Abdullah bin Abbas akasema hapana. Kisha akamalizia na maneno haya, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha sisi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa kuna mambo leo kama ingekuwa si khutba ya Ijumaa, lugha iliyotumika hapa ina majibu mengi sana. Pale swali lake limekuja limeanza na harfu limeanza na herufi ya kupinga la, na jawabu likaja kwa lafzi hiyo hiyo la. Katika masala haya likija swali katika herufi ya kupinga, jawabu la kukubali ni herufi ya naam na jawabu la kupinga ni herufi ya la. Herufi ya naam ndio jawabu la kupinga na herufi ya la ni jawabu la kukubali. Abdullah bin Abbas akatumia herufi ya la. Hapa kuna mambo mengi sana ya kuyajadili katika kipengele hiki, lakini muda hauwezi kutosha sisi katika kuyajadili haya. Itoshe tu kusema kwamba wao wakatumia hadithi hii katika kuonyesha kwamba kila watu wana mwezi wao, kwa maneno haya ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi nambari 1887, na ameitaja al-Imam Abu Dawud hadithi nambari 2332. Kadhalika ameitaja al-Imam An-Nasai katika juzuu ya 4 hadithi nambari 131, na al-Imam At-Tirmidhi hadithi nambari 693. Ayuha nasu ibadallah, hii dalili yao ya kwanza. Dalili yao ya pili ni kauli yake Mtume aliposema, faman shahida minkum ash-shahr falyasumhu, na yeyote katika nyinyi atakayeshuhudia mwezi basi na afunge. Ni Suratul Baqara aya nambari 185. Wafahamu anna man lam yashhadhu la yasumu hatta yarahu au yukammila iddata Sha'ban. Mafahamu ya aya ni kwamba yule ambaye hakuuona asifunge mpaka auone au akamilishe Shaabani siku 30. Wallahu yatawalla sarai. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tuko katika kuelezea ara'un mutadhariba wa wujahatu nadharin mukhtalifa fi matali alhilal wa mawqifuna fi dhalik, rai zenye kukinzana na maoni mbalimbali katika jambo la kuchomoza kwa mwezi na msimamo wetu katika hilo. Ayuha nasu ibadallah, kauli ya kwanza tumeiona ya wanachuoni wanaoelezea kwamba kila watu wana mwezi wao, kwa hadithi hii ya kwamba Abdullah bin Abbas amekataa kufungulia kwa mwezi waliouona Sham, na yeye akiwa Madina hawajauona mwezi, kuutumia mwezi ule katika kufungulia. Abdullah bin Abbas amelikataa hilo na akasema hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotuamrisha. Ndio tukasema kwamba hadithi hii ina maelezo mengi, kwa sababu kila atakayesoma hadithi hii muulize Mtume kaamrisha, sawa, ni hadithi gani ambayo Abdullah bin Abbas anaikusudia au anaiashiria kwamba watu watosheke kila sehemu na mwezi wao? Ukijiuliza hilo swali huwezi kuidiriki hadithi ya moja kwa moja, utarudi pale pale, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, au sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Tayib, kauli ya pili ya ahlul ilm, in ikhtalafat almatali'u, ikiwa machomozo yanatofautiana kati ya nchi moja na nchi nyingine. Mfano, nchi ambayo mwezi umeandama Yatofautiana machomozo yake na nchi yetu au na nchi nyingine, falikulli qaumin hukmu matla'ihim, kila watu watakuwa na hukumu ya kuchomoza kwao. Hawa hawatofuata mwezi wa kule, kwa sababu machomozo ya kule yanatofautiana na machomozo ya hapa. Kwa kule kutofautiana kwao machomozo, hawawezi watu hawa kufuata mwezi mmoja, kwa sababu kule mwezi umeshachomoza na siku imeingia, huku bado. Kwa wale wenye kuwafikiana watatumia mwezi wa mchomozo yale, na wale wenye kutofautiana hawatoingia katika hukumu ile. Kisha wakasema wa initafaqatil matali'u, na ikiwa machomozo ya mwezi yakawafikiana, ikawa kule inapoingia magharibi na hapa pia magharibi imeingia. Kwa wale wakitangaza wameona mwezi, maadamu machomozo ya mwezi yanawafikiana na nchi yetu, basi na sisi tutakuwa na hukumu moja na wale. Wakasema wanawachuoni, fa hukmuhum wahidun, hukumu yao watu hawa itakuwa ni hukumu moja ikiwa machomozo yao ni yenye kuwafikiana katika hilo. Fi siyami wal iftari, hawa watawafikiana katika kufunga, kadhalika pia katika kufungulia, yani kuachana na mwezi wa Ramadhani. Al-ulamau fi hadha al-mawqif, wanawachuoni ambao wamekwenda katika msimamo huu ni al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Yeye anaona ya kwamba ikiwa nchi moja na nchi nyingine wanawafikiana katika machomozo ya mwezi, basi nchi hizi mbili mwezi ukichomoza kokote kule, basi nchi hizi zenye kuwafikiana zinatakiwa ziungane katika saum, kadhalika ziungane katika kufungulia. Na zile nchi ambazo zinatofautiana katika matali yake, basi kila nchi itahusika na hukumu yake, haitochukua hukumu ya nchi nyingine. Kadhalika ikhtara hadha alqawl Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ameichagua kauli hii mwanawachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sheikh Muhammad Ibn Abd al-Wahhab Ibn Abd al-Razzaq Al-Fasi Al-Marakishi fi kitabihi Al-Adhb az-Zalal fi mabahith ru'yat al-Hilal. Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab Ibn Abd al-Razzaq Al-Fasi Al-Marakishi katika kitabu chake alichokiita Al-Adhb az-Zalal fi mabahith ru'yat al-Hilal, amekitunga mahususi katika kuangalia uchunguzaji na kupekua suala la kuonekana kwa mwezi. Anasema hivi rahimahullahu ta'ala, annahu idha kana al-bu'd baina al-baladayn aqallu min 2026 ba'da 200 min al-kilometrat fahilaluhuma wahid wa in kana akthar fala. Yeye anasema hivi, hakika mambo yalivyo, itakapokuwa umbali uliopo baina ya nchi mbili, yani nchi ambayo mwezi umeonekana na nchi nyingine, umbali uliopo ni kilomita 2226 kilomita, zikawa zimetofautiana kwa kilomita hizo 2226, basi ikiwa umbali uliopo kati ya nchi moja na nchi nyingine ni hivyo, basi hawa watakuwa katika hukumu moja ya mwezi. Ukichomoza nchi hii, basi na nchi hiyo ambayo zinawafikiana katika kila upande, kaskazini, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, watafunga kwa sababu nchi hizo hazitofautiani masafa marefu. Wa in kana akthar fala, na ikiwa itazidi hapo, basi haitofaa wafikiana katika hilo. Haya anayataja rahimahullah ta'ala. Alqaulu thalith, kauli ya tatu na ndiyo kauli ya mwisho katika masala haya, idha ru'iya alhilalu bibaladi yalzam jami'a an-nasi as-sawm fi aqtar al-ard lianna ramadana thabata dukhuluhu wa thabatat ahkamuhu fawajaba siyamuhu. Kauli ya tatu na msimamo wa tatu, utakapoonekana mwezi Katika nchi fulani, labda ukaambiwa Nigeria umeonekana, Somalia wameuona, Saudia pia wameuona, kadha wameuona, Bahrain wameuona, Kufa wameuona. Itakapofikia kiwango hicho, wao wanasema itawajibika Waislamu wote, watu wote kufunga mwezi wa Ramadhani katika ulimwengu mzima, kwa sababu Ramadhani imeshathibiti kuingia kwake. Ramadhani imeshathibiti kuingia kwake, wathabatat ahkamuhu, na hukumu zake zitakuwa tayari zimeshathibiti. Fawajaba siyamuhu, basi itawajibika kufunga. Kama mtu azaa mtoto baada ya watu fulani kuona mwezi na wakaanza kufunga, anaweza akasema hata kama nchi wake hawajaona, akasema mwanangu huyu nimemzaa mwezi wa Ramadhani, hata kama kwao hawajaanza kufunga, kwa sababu Ramadhani tayari imeshaingia. Ramadhani tayari, unaona wanasoma tarawih nchi fulani, hata kama kwetu mwezi haujaonekana, kwa tayari watu wanajua Ramadhani imeingia. Wao wakaenda katika msimamo huu, na msingi mkuu wa msimamo huu umesimama katika jambo la al-ikhbaru, kupatikana kwa taarifa. Inayopatikana taarifa ya kwamba mwezi umeshaandama, ule kupatikana taarifa kwao ndio msingi imara katika jambo hili, na ndilo jambo lenye kuzingatiwa. Na wao wanaona kwamba ile hadithi ya Kuraibu ukiangalia vizuri unaona msingi huu umekosekana. Wao waliuona mwezi wakiwa Sham usiku wa Ijumaa. Nani aliwapa taarifa watu wa Madina ya kwamba Shamu wameona mwezi? Na kama hakuna aliwapa taarifa watu wa Madina kwamba Shamu wameona mwezi, kisha Kuraibu akatoka Shamu akaenda Madina, alipoambiwa Abdullah bin Abbas akakataa kufungulia. Alikataa kufungulia kwa hukumu gani? Kwa sababu wao hawakupewa taarifa mwanzoni katika kuanza, au kwa sababu gani? Haya ni maswali ya msingi ya kuhoji ambayo wanawachuoni wanayohoji katika hadithi ya Kuraibu. Wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi wanaona ya kwamba alichokiashiria Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, as-sawmu yawma yasumu an-nas wal-fitra yawma yuftiru an-nas, au kama qala, kwamba funga ni siku wanayofunga watu wote, na wewe utakiwa ufunge siku hiyo, na kufungulia ni siku wanayofungulia watu wote. Sasa wewe Kuraibu uko peke yako, sisi huku tuko wengi, wewe watakiwa tufuate sisi, sio sisi tukufuate wewe. Yawezekana akaashiria katika hadithi, kwa sababu yeye alisema hakadha amarana Rasulullah, hivi Mtume katuamrisha. Amewaamrisha kwa hadithi ipi? Bila shaka kuna hadithi ya Abdullah ibn Abbas anaikusudia katika hilo. Ayuha nasu ibadallah, kwa msingi ambao wenye kuchungwa katika hili ni suala la kupatikana kwa taarifa. Hadithi ya Kurayb haiwezi kuwa hoja katika jambo hili kwa sababu hapakuwepo na taarifa kwamba sehemu fulani mwezi umeonekana. Wao wamekuja kujua ile mwisho wa mwezi kabisa. Na maelekezo yanayotolewa na wanachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi, wanasema mtu atakapouona mwezi katika nchi fulani mwanzoni, kisha akasafiri akaenda katika nchi nyingine mwishoni kabisa mwa mwezi, alafu alipofika kule mwishoni watu wa mwisho wakaona mwezi tofauti na yeye alivyoona mwanzo. Kwa maana yeye amefikia 30, watu wa mwisho 29, au yeye yuko 29, watu wa kule ni 30 wakaona mwezi. Sheria inamtaka huyu ambaye aliona mwezi kule mwanzo afungulie na watu wa nchi husika aliowakuta. Hilo wanalitaja wanachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nasu ibadallah, ametaja al-Imam Abu Dawud hadithi na ameisahihisha al-Imam al-Hakim na Ibn Hibban katika Mustadrak yake. Yakulu Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, anasema Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, taraa an-nasu al-hilala, taraa an-nas. Na maana ya taraa an-nas wanawachuoni tafsiri kwa maana mbili.
Maana ya kwanza, watu waliutafuta mwezi. Lakini maana ya pili, taraa annasu, watu walionyeshana mwezi. Kwa maana huyu ameuona, anamwambia mwenzake ule pale unauona, ule pale, raaita ma raaita, ule pale. Taraa annasu alhilala, watu walionyeshana mwezi ule umeandama, ulikuwa ni mwezi wa muandamo. Abdullah ibn Umar anasema fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nikampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam anni raaituhu, ya kwamba mimi pia nimeuona. Fasama, Mtume akafunga baada ya kupewa taarifa. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha watu wengine wafunge kwa sababu tayari taarifa imeshapatikana. Hili halipo katika hadithi ya Quraysh baina ya watu wa Sham na watu wa Madina. Kadhalika hadithi hii ina msingi imara ambao wanawachuoni hawa wameusimamia, ni kupatikana kwa taarifa. Hadithi nyingine ameitaja Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu anna a'rabiyan, ya kwamba a'rabiyan, bedui, yani wale Waarabu wanaoishi mashambani. Hakika bedui jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni raaitu alhilala, mimi nimeuona mwezi. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia bedui huyu, atashhadu an la ilaha illa Allah, je, wewe washuhudia ya kwamba hapana mola aabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah? Tazama kwa bedui, kwa Abdullah bin Umar hakumuuliza kwa sababu anajua huyu anashuhudia hili, huyu ni Muislamu. Huyu bedui anamweka hamjui, lakini anamletea taarifa za mwezi, analeta taarifa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema kwamba je, washuhudia kwamba hapana mola aabudiwe kwa haki isipokuwa Allah? Qala naam. Bedui akasema ndiyo. Qala, Mtume akamwambia, atashhadu anna Muhammadan rasulullah. Katika hiyo imekuja atashhadu anni rasulullah, washuhudia ya kwamba mimi ni mtume wa Allah? Qala naam. Bedui akasema ndiyo. Qala, Mtume akasema faadhin fi nnasi ya Bilal, ewe Bilali, watangazie watu an yasumu ghada, kesho wafunge. Hapa kuna jambo la kupatikana kwa taarifa. Imepatikana taarifa na watu wamefunga, jambo ambalo katika ile hadithi ya Quraysh wao wameona mwezi siku nyingine huku na wale wakaona mwezi siku nyingine kule, lakini hapakuwepo na mawasiliano wala taarifa, halikuwepo katika hadithi ya Quraysh. Utaona kuna utofauti katika masala haya, katika nukta hii. Pamoja ya kwamba hadithi ya Kuraibu si hoja ya kwamba kila watu watosheke na kuona kwa nchi yao, kwa sababu Sham na Madina ni nchi moja, si nchi tofauti. Kwa kipindi kile ni nchi moja, yote inaitwa yote ni Saudia. Kwa hiyo ukitumia hadithi hii utaambiwa mbona Sham na Madina si nchi tofauti, ni nchi moja? Kwa nini hawa wamefunga kwa siku yao na hawa wamekataa? Taarifa ile ni kwa sababu ya kukosekana kwa taarifa. Ayuha nasu ibadallah, hili ndilo jambo ambalo wanawachuoni wamekwenda. Sasa msimamo wetu sisi ni upi katika hili? Katika kitabu cha Tamamul Minna fi fiqhi alkitabi wa sahihi sunna li Sheikh al-Allama Abi Abdurrahman Adil ibn Yusuf al-Azzazi rahimahullahu ta'ala, katika al-juz'u athani safha ukurasa nambari 143, 43 baada 100, 143. Yeye katika jambo hili la kupatikana kwa taarifa akasema hivi: yajuzu al-isti'anatu bil ajhizati al-falakiyya fi ru'yati al-hilal, inafaa kutegemea katika kuona mwezi, inafaa kutumia vifaa hivi vya kisasa vya kutafutia mwezi, hilo jambo linafaa. Kwa itakapopatikana katika nchi fulani, mathalan Wakatafuta mwezi kupitia vifaa vyao maalum vya kunasa mwezi, alafu kisha mwezi wakauona. Sisi hatukupata taarifa, hatuna lawama sisi ikiwa tutawakhalifu wale katika kufunga, na hili ndilo ambalo lipo katika hadithi ya Quraysh, kwa sababu sisi hatuna taarifa ya kuonekana kwa mwezi, hivyo tutatakiwa tukamilishe siku 30 katika mwezi wa Shaaban. Na ikipatikana taarifa tumeipata, tutafanyia kazi taarifa kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoletewa taarifa za kuonekana mwezi na akathibitisha kwamba ni kweli aliye taarifa hizi ni muumini na ni Muislamu, akaamrisha watu wafunge pasina kumuuliza bedui watokea wapi, watokea nchi gani, watokea umbali kiasi gani. Akamuuliza, tuwashuhudia kwamba hapana mola aabudiwe kwa haki isipokuwa Allah, na washuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake. Alipoyakiri haya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Bilali, watangazie watu basi wafunge mwezi wa Ramadhani. Kwa ajili hiyo tunaona sisi maukifu ya sawasawa katika hili, popote utakapoonekana mwezi basi ujengwe msingi wa kupatikana taarifa. Ikipatikana taarifa, basi wote tunatakiwa tufanyie kazi taarifa ile na tuingie katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani pasina kuangalia nchi yetu umeonekana au haujaonekana, Chief Kadhi ametangaza au hajatangaza. Bali wanawachuoni wanasema mtu atakapouona mwezi, hakuna sheria katika Uislamu inayomwambia yeye lazima amwambie Chief Kadhi, hakuna sheria hiyo. Ila wanawachuoni wanasema inapendeza kupeleka taarifa kwa watu mamlaka, lakini je, asipofanya hivyo anapata dhambi? Jawabu la. Hayo wameyataja ahlul ilm rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nasu ibadallah, leo tumo katika mwezi wa 29 katika mwezi wa Shaaban. Jioni ya leo inatazamiwa mwezi kuonekana, na kama utaonekana maanake ibada ya tarawehi inaanza leo rasmi, na kama hautaonekana basi tunakamilisha 30 ya mwezi wa Shaaban, ili mradi siku ya Jumapili tuanze saumu ya Ramadhani. Na ukionekana leo popote pale na tukafikiwa na taarifa kama tulivyoona katika hadithi za mwisho zilizotangulia, basi tunawajibika kufunga popote pale ulipo. Wal afwa minkum ala al-itala, wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawl wa yattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.